Yafuatayo yanajiri kati ya saa 2 asubuhi na saa 3 asubuhi. Survivor Series.
Alright, bila kupoteza muda ni muda wa kuizamia Survivor Series asubuhi ya leo popote ambapo ulipo. Thank you very much. Asante kwa kuichagua mpango mzima wa Maisha Asubuhi. Don't take that for granted. Alright. Now, mgeni wetu kashafika ndani ya studio all the way from Naivasha. By the way, amesafiri all the way kutoka Naivasha, ameingia asubuhi ya leo kwa sababu anataka kutupigia story yake. That is amazing. By the way, yani hiyo tayari ishaniyeyusha tayari. Na bila kupoteza muda mtamkaribisha mtoto wa kike kishafika. Unaitwa nani my dear?
Naitwa Ruth Moringi Wangariu.
Ruth Moringi Wangariu.
Yeah.
Karibu Ruth. Uko salama?
Asante. Niko salama.
Sogea karibu kidogo.
Niko salama.
Okay, kwanza pole kwa safari.
Asante.
Safari imekuwaje?
Imekuwa fine.
Ehe.
Although kuna mahali tulifika nini inaitwa aje, gari kapata ka nini kadogo kashida kadogo, but tulikuwa tu karibu kufika.
Okay.
Yeah.
But we make it on time. Asante kwa kuja.
Ah, karibu.
Hebu nieleze unatoka wapi Naivasha, tukujue vizuri. Ruth ni nani, anatoka wapi Naivasha, anafanya nini? Yaani tukuelewe vizuri.
Okay, nimetoka Naivasha, mahali panaitwa Kioto. Okay, naitwa Mama Happiness.
Mama Happiness. Ehe.
Yeah. I have two kids.
Uh-huh.
Kamoja kako unborn na kingine sasa ndiye ako ka.
Oh, kuna mwingine tayari yuko kwenye oven.
Yeah.
Anatokota polepole.
Yeah.
Asante. Alafu mwingine ashazaliwa.
Yeah.
Happiness sasa.
Yeah.
Asante. Na so far you okay?
Yeah.
Unafanya nini mam?
Okay. Kwa sasa hivi sifanyi kitu.
Okay.
Yeah.
Alright, it's okay. Tutazungumza zaidi. Hebu tueleze story yako Ruth. Unajua tulikuwa tunaguzia guzia hapo awali kwamba wewe bana Ruth ulipatana na mchungaji, mchungaji akafanya mambo yake, akaruka. Yaani ikabidi umepitia changamoto sana. Hebu tueleze story from the beginning. Story yako ni gani mam?
Okay, nilikuwa na relationship.
Karibu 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 na microphone. Sogea karibu hivi.
Nilikuwa na relationship with a certain man, lakini alikuwa ni pastor.
Okay.
Yeah, tulianza na urafiki, urafiki ukazaa.
Ngoja kidogo. Rafiki ulianzaje na pastor? Huyu pastor ulimuona wapi ama alikuona wapi? Ilikuwaje?
Okay, nilikuwa nimetumwa home juu ya fee.
Ulikuwa shule?
Yeah.
Okay.
Nilikuwa form 3 tuka encounter, akanilipia fee.
Ngoja kidogo. Ulikuwa high school.
Yeah.
Ukafukuzwa nyumbani kwa sababu ya school fees.
Sio kufukuzwa, nikatumwa
Ukafukuzwa shuleni kwa sababu ya
Akatumwa nyumbani.
nyumbani.
Si
Siku hizi huwa tusemi kufukuzwa.
Kufukuzwa ni kupewa G.
Oh, kufukuzwa jini nini?
For G, yani for good.
Oh.
For good.
Okay, ukatimuliwa sasa, sio kutumiliwa basi.
Ah, yeah.
Ukatumwa nyumbani kuleta school fees, karo.
Yeah.
Ukakutana vipi na huyu pastor na akakulipia school fees vipi?
Okay, alikuwa ananijua mwanzo nilikuwa kiongozi na yeye ni pastor, so kwa kanisa.
Ulikuwa kiongozi wapi? Okay.
So kukuwa na meeting kama seminar hivi tuta encounter. Naona alikuwa pastor wa youth na mimi niko leader wa youth, so lazima tuta encounter. So hii time yenye nilikuwa nimetumwa nyumbani nili encounter na yeye, although hakuwa new mwanzo, alikuwa mtu nilikuwa nimezoea kumuona, but hatukuwa ikop. So akaniuliza nilikuwa nimeenda home, nikamwambia nilikuwa nimetumwa fee, ilikuwa second term. Akaniambia nisijali, akaniuliza ni how much, nikamwambia it was 8000 at then. So yeye akaniuliza the whole year, nikamwambia ilikuwa 1150, 11 11,500.
Okay.
So akanilipia shule, akanirudisha shule.
Mchungaji akakulipia the whole year.
Yeah.
Okay.
Akanilipia mpaka form 4. So nikuwa form 4 ndio I was celebrating my first birthday to celebrate juu nilikuwa na turn 18. So alinifanyia birthday
Pasia akakufanyia ba.
Yeah.
Okay.
Akaniletea ka dress, yani to surprise, lakini kitu ya muhimu yenye alinifanyia, aliniletea ka small Bible aka ka watoto wa primary.
Okay.
So mama alikuwa na question, okay, anajua mtu but hamjui kando na kuwa pastor.
Lakini yeye ameintrude sana kwa familia, so ndio nikamwelezea alinilipia school fees and he's just a friend, because for that time he was just a friend.
Okay.
Yeah.
Alafu?
Okay, after nimemaliza form 4, nimekaa kidogo, alini engage, alipropose.
Ngoja, alipropose, amukuchumbiana ama ni alikuproposia tu?
Eh, unajua alikuwa ananipeleka kaa place kaa out hivi, but sikuwa I understand zinaitwa out. Alikuwa anapenda kuita lunch na breakfast.
Hapo uko form 4.
Ashamaliza form 4.
After form 4.
Ushamaliza.
Yeah.
Anakupeleka lunch na breakfast.
Breakfast.
Yeah.
Wachungaji pia. Ehe.
So okay, so wakati alipropose sikuwa na la ziada.
Alikuproposia kwambia, "I want you to marry me"?
Yeah.
We.
No, si I want you to marry you. To marry me. Will you marry me?
Will you?
Inasemwa hivyo.
Oh, will you marry
Yeah.
Will you marry me?
me?
Eh.
Haki ya Mungu tena. Da. Ehe.
So
Mchungaji bala.
sikuwa na option.
Ukasema yes. You are in love na mchungaji.
Yeah.
Ulikuwa pia roho imempenda.
Okay, nilikuwa na mlike.
Oh. Okay, so baada ya mchungaji kuambia "Will you marry me?" ukasema yes.
Yeah.
Yes.
Did you guys get married officially?
Yeah.
Mlienda kanisani mkaoana kikanisa, sio?
Yeah.
Ehe.
Because according to Wakorino tunafaa ufai kupewa msichana bila nini ya harusi, compared yeye ni pastor na mimi ni kiongozi, so kuna picha yenye nitaacha nyuma.
Okay.
So after tumeoana tulikaakaa kidogo, ndio maisha ikachukua mkondo mpya.
What do you mean maisha ilichukua mkondo mpya? Ndio upi huo?
Najua msiba huandamwa na mwingine.
Okay.
So kumbe hakuwa mtu straightforward. Let me call him that. Hajuu.
Aje tena? Uh-huh.
Okay, ni kwa sababu amenioa, tumekaa 9 months of happiness in our marriage, but sikukimbilia kuhave mtoi. So issue ilikuja sina mtoto.
Okay.
So alianza kunichapa.
Mchungaji alikuwa anakuchapa?
Eh, alikuwa okay, acha tu nimwite tu yenye tumezoea, alikuwa master wa vita.
What do you mean master wa vita? Sijui kama sijakuelewa.
Akianza ni kukupiga, atakupiga black and white war.
Okay, umeelewa hiyo? Black and white war ndo gani?
Yeah, black and white war, yani vile utakuja ba ba ba.
Yeah.
Kama ni gongo liko pale anakupiga nalo. Hiyo ndio ni black and white hiyo, yani anything ambayo iko pale atakupiga nacho.
Mchungaji alikuwa anakupiga hivyo?
Yeah.
Kwa sababu hujamzalia mtoto?
Eh, hata aliishi kuniuliza at least I could have nimemzalia atakaa nikamkono. So
Ati angemzalia hata kama ni mkono.
yeah. So I had no option rather than kubeba kamimba.
Wakati huo ulikuwa na umri gani?
At that time I was 21 because I niko 23.
Oh, ulikuwa 21.
Okay.
Yeah.
Ehe, alafu
So wakati nilibeba ball nilimwambia 3 months. Juu hapo ndipo nilinotice. Najua mimba ya kwanza msichana huwa anotice. Juu sikuwa na morning sickness, sikuwa na anything, so nilidhani tu ni MP zimeruka. So nilipo confirm kwake, nakumbuka aliniambia yeye hawezi zalisha. And
What do you mean hawezi zalisha tena?
even today sinanga hizo majibu because sina.
Okay.
Because hata mamake alipokuja, madhe mzazi, unajua tulikuwa tunakaa huku tu Nyahururu kwao. Juu wao wakioa wanapeleka msichana home. Mamake na sister yake waliniambia kijana wao huwa hazalishi.
Ngoja kidogo. First of all, kule nyi mkioa mtoto mke unampeleka nyumbani?
Kwao.
Kwao.
Eh, kwao kwa kina kijana ukioleka wanakupeleka nyumbani ukae na
Ushago wazazi.
Ukae na wazazi?
Yeah.
Why?
Ili aone kama you do have respect.
Hiyo wewe ni wife material.
Yeah.
Okay, so ukaenda kwao.
Yeah.
Huyu jamaa amekupa ujauzito.
Yeah.
Na familia yake wakakwambia kwamba yeye hana uwezo wa kukupa ujauzito.
Yeah.
Na huyu jamaa pia alikuwa anakupiga akikwambia, "Jamani, nataka unizalie."
Yeah.
Okay. Ehe.
So wakati hiyo siku alinipiga sana, but nilivumilia. Juu lazima ningevumilia juu sikuwa na option. But my mother in law aliniambia hawezi kujua nje yenye mi niko.
Sielewi.
After kijana ameenda job.
Sijaelewa ndugu yangu hapo. Ati hawezi?
Hawezi kojoa nje mi niko.
Inamaanisha nini hiyo?
Sa I think mmoja wetu alifaa kuondokea mwingine.
Okay.
Kwa sababu we are sharing the same compound.
Okay.
Sa unaona. So kijana aliporudi jioni nilimwambia kama tunaweza hama turudi after mamake amerudisha hasira wapi?
Chini.
Kijana aliniambia nataka kumseparate na watu wao. Na mimi ni intruder. Nakumbuka alitumia hii jina Moki. So juu nimekuja siwezi mseparate na watu wa So mi sikuwa na option other than kuvumilia, nikavumilia.
Watu wao.
Nikafika mahali nikahitaji msichana wa kazi, mwanzo nimechoka. So msichana wa kazi mwenye aliniambia nisitafute, ye mwenyewe ni hata nitafutia. So msichana mwenye alileta msichana wa church. But sasa sikuwaijua they had nothing because mi nilijua tu ni kasichana kazuri and I had some trust with my man. So kuna hii time nilimtuma juu mwanaume alikuwa hapo tu just ako hapo, hawezi kutusaidia pampers, hawezi kupe pesa za clinic, ako tu just there. Nilikuwa nimebakisha tu some few weeks nijifungue, nikatuma huyu msichana pampers za mtoto juu nilikuwa naona niko karibu kujifungua. Huyu msichana mzee akasema hataenda, mi niende. Na since sikuwa nimechoka sana and then sikuwa na labor, nilijipeleka. But coming back niliwapata wakifanya romance with the girl.
Pastor.
Yeah.
Unawapata wamekumbatiana pale.
Yeah.
Pastor ana peruse pages za Sawa.
Yeah. Nikamtumia message, nikamwandikia.
Haukuwasimamisha kwamba hey, mnafanya nini nyinyi sasa itano?
Kuna wakati mwingine you just tell your eyes to see and ears to hear.
Sasa uliwacha wamalize kazi yao.
Yeah,
Walicheza mpaka mwisho wa mchezo.
Na juu singeweza kuvumilia, nikamtumia message nikamwambia okay, I'm going back home. Man hakurudisha, he never replied the message, but the lady replied. Alireply akaniambia your husband told me that you are a whore. So I had no option other than going home with bitterness and pain in my heart.
Bado una ujauzito hapo?
Yeah, sijajifungua katoto kangu ka kwanza.
Happiness huyo.
Yeah, Happiness.
Hajazaliwa.
So wakati dadi alikuja aka notice yuko, alinipigia simu, alikuwa Heaven's Gate, akanipigia simu nikamweleza kenye kilitendeka, but the father told me to go back because Mungu amemwonyesha mtoto mwenye nitazaa atakuwa Happiness na sifai kumzaa nje ya ndoa kama si yuko kwangu. So nirudi nyumbani. Nilikuwa reluctant kidogo, but pia mamangu alisupport nirudi wapi?
Nyumbani.
Nirudi kwa nyumba. So nilienda back, the father akanitumia fare na nikarudi kwangu. Wakati nilifika nyumbani, madhe akaniangalia akaona huyu msichana ameelekea kujifungua. Aliniambia mimi sitokeangi kwa dirisha. If ni mimi umebeba, sitokeangi kwa dirisha, mimi natokeanga kwa mlango. Na since huku wasichana wakioa wanafanya wanazanga na CS, mimi sizaliangu kwa dirisha, mimi sitatokea kwa dirisha. So leba ilianza kunisumbua hapo.
Hey, okay.
So nilipopelekwa hosi, kijana alikataa kunipeleka hosi na gari yake, nikapelekwa na gari ya jirani. Wakati nilifika hosi, nje ikakataa kufunguka juu ya ile maneno ya madhe. Yeye hawezi tokea kwa dirisha na ilhali ni kasichana nimebeba. According to tradition nafaa kuita huyu mtoto nani? Madhe. Naye amesema hatatokea kwa dirisha. So nilifanyiwa CS juu njia imekataa kufunguka, nimekuliwa na uchungu, and then daktari walisema mtoto anaweza like saa mtoto amepitisha time ya kuzaliwa. So watu save, wasave mtoto ama wanisave.
Naelewa.
But with God mercies tuliseviwa wote.
Mtoto amezaliwa.
Yeah.
Alafu
After amezaliwa, madhe alikuja nikuwa tu hapo hivyo wakati nilijisikia, akaniambia kumbuka nilikwambia mimi sitokeangi wapi?
Kwa dirisha. Ikabidi mtoto muite jina lingine.
Yeah, so nilimuita Happiness.
Happiness.
Deborah. Nobody. Not my mom, Sio yeye, nilimwita tu Happiness Deborah. So after nimerudi nyumbani, bwanangu aliniambia atanitafutia mtu wa kunipikia. Mwanzo sikuwa na nguvu. Naona nahitaji mtu wa kunipikia.
I know, wakati huo kwanza after cesarean is not easy kupona na kurudi back to normal.
Yeah. Najua mtu mwenye alileta, mwenye aliona akuwa perfect wa kunipikia. She was my elder sister.
Akamleta sister yako. Haya, dadako amekuja, angalau mambo utapona, mgeni aje, wenyeji wapone. Sister yako amekuja alafu
I had hopes with her, everything, because I knew tulishare bond. So
Ni sister yako mkubwa ama mdogo?
My elder sister.
Okay.
Yeah. So nilikuwa na hopes atanitreat vizuri. Mwanzo pia yeye amejifungua na anaelewa situation ukijifungua. But alilua nini hopes zangu zote, because kuna after amenipikia nimeanza kupata kanguvu, alikataa kurudi kwake.
Sister yako amekataa.
Eh,
Kwa nini anakataa? Anataka kufanya nini nyumbani kwako?
Because alikuwa pregnant. Okay, I knew ako pregnant, but sikujua ni ya nani, because nakumbuka siku moja nikimake bed, nilipata karatasi za daktari za kuconfirm ako mjamzito. So anakataa kwenda nyumbani ni kwa sababu kumbe ule ujauzito ni wa mume wangu.
Hey. Huyu pastor, hebu
Pastor.
Yeah.
niulize, huyu pastor mpaka sasa bado anahubiri kanisani?
Okay, kwa sasa hivi sijui, because tangia nitoke huko sijarudi.
Lakini by hiyo time kwamba sister ana
Ah, yeah.
Bado alikuwa anahubiri?
ujauzito alikuwa bado kanisani.
Yeah.
Ni pastor wa wapi huyu?
Hata nataka nipeleke mtoto dedication.
Huyu pastor huyu.
Yeah.
Ni wa wapi huyu pastor?
Alikuwa ni wa Nyahururu.
Nyahururu what? Which church?
Na ni Mkorino.
Which church?
Unajua inakuwa vigumu kusema church.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Unaona babake ni bishop.
It's okay.
Okay.
Yeah, because of the cover.
Oh, atushaelewa. Babake bishop, mtoto pastor.
Yeah.
Ah, hapo Nyahururu finyeni calculation vizuri mtajua.
Yeah.
Oh my goodness. Okay. Umejua kwamba dada yako mkubwa ako na ujauzito wa mume wako.
Yeah.
What did you do?
Lakini nilijua wakati mmoja nilimtuma akaniongelesha rude, so I had no option kama rather than kutoka nje nijifurie nguo za mtoto wangu, juu hata nishapata nguvu na tena hatupelekani vizuri. Juu naona namwambia aende, hataki kuenda.
Bwanako, do you confront your husband? Ukamwambia, "My husband, mbona huyu ana ujauzito wako?"
Sikumuuliza at that time juu sikuwa sure ni yake.
Okay.
So nikiwa nje nikifua, nilikuwa nimesahau sweta ya mtoto bedroom. Na kwako huulizagi njia ya kupitia, unaendanga tu. So niliwakuta kwa kitanda.
Wanafanya nini tena? Kale kamchezo?
Yeah. Cha baba na cha mama.
Msikilizaji, karibu sana, ni mpango mzima wa Survivor Series, my goodness.
Pasta wangu kigeugeu. Mwanasiasa kigeugeu. Ndio kigeugeu.
Dada yangu, mama yangu. So umewapata, what did you do, ma'am?
Okay, nakumbuka nilimuuliza, but bwanangu alisema, saa sio sistangu alinijibu. Bwanangu aliniambia, "Your sister is sweeter than you." So I think alikuwa na mchuzo over.
So what did you do after that? Ulifanya nini baada ya hapo?
Si nilikul nikaona I think I was the problem, because nilipopigia mama, mama aliniambia kulingana na jibu ya mzee I was the problem. So nilimpea conjugal rights.
Ulienda ukampa mzee haki yake?
Yeah, because I was the problem according to him.
Oh. Bado mko pamoja?
Nope.
Ulitoka hapo vipi?
Okay, after nimekaa huko nikapata ujauzito huu mwenye niko nao.
Bado hii ni ya pasta?
Yeah, ni yake.
Okay.
Alikuwa ameniandikia sheria. Okay, unajua alichukulia mke ni kama msichana wa kazi. So alikuwa ameniandikia sheria. Unaona saa nishapata mtoto wa kwanza. Nilikuwa naosha mtoto 3 times per day. Napanguza TV yake.
Na napika.
Ulitokaje huko?
Kuna huyu mama mwenye alikuja rika ya mamangu. Lakini waliishi kuniambia wakati nilikuwa mjamzito, hata after nimejifungua, wanakuja huku Nairobi, wanakuja Injili. So alikuwa anabeba huyo mama, wanakuja naye, mimi nabaki wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. So huyu mama ni yeye alimleta nyumbani na they had an affair. Kwanza niliambiwa nipike, after nimepikia huyu mama, mimi niliambiwa nilale chini na mtoto wangu, wakapanda kwa kitanda. So mimi nilala kwa carpet.
So from there ndo ukatoka?
Si hii siku nyingine ndio nilitoka mwanzo mzee alipokuja. Huyu mama asubuhi aliamka akaniambia I will be back. Na mimi nikadhani ni mchezo. But kumbe alikuwa serious. Alienda akakuja jioni, lakini mimi sikupika, sikuosha watoto na sikupanguza TV, sikuosha mtoto. Mzee alipokuja nilimwambia, okay, uliniambia maisha kulingana venye unaona imeanza kubadilika. Hukuambia huyu mama mke wako juu alikuwa anamuita babes, sheria za nyumba. Tena huyu mtoto akuwa kwa tumbo alikuwa anaoga mara ngapi? So walinichapa, akasema nimeongea rude. So walinichapa. Mi after kunichapa, mi sikurudi kwa nyumba, nilitoka.
Na hujarudi kwa nyumba tena?
Nilikuja hii asubuhi ingine juu naona ilikuwa usiku, nilikuja asubuhi ndio nichukue mtoto wangu.
Ukachukua mtoto na ukaenda?
Eh, Na nikaenda till today.
Usirudi huko. Ulienda when did you go? Ilikuwa lini hiyo?
Like saa hii huu ni mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu.
Yeah.
Una survive vipi, mama?
Okay, kuna huyu mtu mwenye alinipea kanyumba. Alikuwa ananilipia 1K ni kama tope hivi. That's how we survive with my kids.
Wapi?
Okay, kwa sasa hivi niko tu hapa tu Naivasha.
Naivasha.
Yeah.
Na rent ni 1000.
Yeah.
Labda kujikimu kimaisha, what do you want to do kujikimu kimaisha?
Okay. Naweza tu ka business hivi.
Business gani, ma'am?
Kaa kuuza hivi tu makaa.
Okay. Kuuza makaa ni kama pesa ngapi?
Kuuza makaa, kuuza sabuni hizi za maji juu najua kutengeneza.
Unajua kutengeneza hizo sabuni za maji. Na unahitaji labda ka capital ya pesa ngapi ndo ujitume kimaisha?
Hiyo sijafanya calculation.
So hujafanya calculation.
Yeah.
Okay. Wow. Na rent yako ni 1000 every month.
Yeah.
I see. Ah. Okay. My dear, me just kitu moja ningependa kusema ni kwanza I'm sorry. Yeah. Pole sana.
Thank you.
Pole sana kwa changamoto ambayo umepitia, na tuna imani kwamba Mungu ana sababu za kila kitu, but we hope one day kwamba atakufungulia njia. Okay. Happiness ako vipi?
Happiness ako sawa.
Ako sawa. Umemwachana na nani?
Nimekaacha na jirani yangu.
Na jirani. Okay.
Mzee huwa anapiga yule pasta kuulizia mtoto wake?
Nope.
Hajawahi piga.
Yeah.
E bwana, ndo Survivor Series msikilizaji, yeah? Ndo Survivor sometimes inatukuta pia sisi mdomo wazi inatupiga tatu bila. Pia mi kidogo kiukweli imenivunja moyo. It's so unfortunate. Na to make it even worse ni mchungaji ambaye anafanya unyama kama huu. Na utashangaa kwamba Jumapili hii huyo mchungaji ataenda ahubiri neno kabisa
Na peane ushauri wa ndoa.
na ushauri wa ndoa kabisa, ili hali anamtesa mtoto ambaye hakumzaa huku kwingine. Is unfortunate. By the way, if there is a way you feel you can assist Ruth, ama unaweza kumsaidia Ruth na vyovyote vile, ametoka Naivasha. Kiukweli nikwambie msikilizaji kwamba hatujamlipia fare yeye kuja hapa, alikuja kuzungumza kivyake. So kama if you feel you can do anything, please do it. Pia sisi tutajiguza hapa na pale, mimi na Sugar hapa tuhakikishe kwamba tunahakikisha Ruth anafika nyumbani vizuri, sio? Ama aje Sugar, unaonaje?
Sure.
Sio? Na kama kuna vyovyote pia unaweza kumsaidia Ruth, please do that, kwa sababu she's pregnant. Sasa hivi tunavyozungumza kuna ujauzito. How many months are you pregnant? How you do?
6 months.
You're 6 months now. Imesalia another like 3 months apate mtoto, na bado ako na mtoto Happiness.
3.
How old is Happiness?
1 year 3 months.
1 year 3 months. Bwana, Ni kugumu huku nje. I don't think wakati ambapo alikuwa anakuwa proposed to, she thought she was gonna go through what she went through. Lakini ndo maisha. Kama unaweza kusimama na yeye in any way possible, please do that. Namba yako ya simu, mam, ni if you don't mind.
0705 930
0705 930 262.
262.
Alright, 0705 930 262. Unaitwa nani kwa M-Pesa?
Ruth Wangariu.
Ruth. E bwana, kama una uwezo wa kumsaidia kivyovyote vile Ruth, Hata nauli ya kurudi.
Hata nauli ya kurudi, tunasimama na yeye. Unataka hata rent nusu ya mwezi mmoja, sawa pia. 0705 930 262 kama sijaikosea.
Yes, 0705 930 262. Cheza kivyovyote vile 0705 930 262. Ruth, tunakuombea all the best.
Yeah. Thank you.
Na wakati ambapo mtoto atazaliwa, tunaomba azaliwe salama.
Yeah.
Umepanga jina tayari?
Nope.
Oh, ni boy, girl?
Sijafanya scan.
Haujafanya scan.
Yeah.
Is okay. But you go, unaenda hospitalini kuchekiwa kama uko salama and what not.
Yeah.
Unapata hiyo clinic unaenda, sio?
Yeah, nilianza.
Ulianza kwenda clinic, eh? Okay, sawa sawa. 0705 930 262. Simama na Ruth kivovote vile, angalau aone mwanga siku ya leo. Good morning. Ndo Survivor Series. Ruth, shukran sana kwa kupitia.
Asante.
Okay.
Maisha Asubuhi. Survivor Series.